Grace Nganga, KTN.
Six bodies of Wednesday's protests are being preserved at the city mortuary, now renamed Nairobi Funeral Home. One body has been identified by family members. Elsewhere, a family in Mukuru kwa Njenga in Nairobi is crying for justice after the 19-year-old young man was allegedly shot by police officers on Wednesday. Our reporter Catherine Imuraget with more.
At the city mortuary, Nairobi, the family of the late Reagan Omondi has just identified the body of their loved one, who was reportedly shot on Wednesday at Ngong Road during protests. Reagan died Thursday night while receiving treatment at a hospital where he had been rushed.
Mimi nilikuwa nimeenda job juu jirani ya marafiki zake ndio alipeleka hospitali. So mimi nikaitwa usiku, ndio tukaenda hosi tukapata kama amekufa.
His father describes him as a good, dedicated young man.
Lakini alikuwa anajifunza kazi ya kupanga tiles kwa hizi tiles inapangwa chini ya nyumba hizi ni kwa floor. So alikuwa mtoto mzuri.
Human rights organizations have condemned the killings and called for immediate investigations.
So we are telling the government is enough is enough. Let's make sure we get justice kwa hawa vijana wenye wanauliwa na wale maafisa wa polisi wauaji. Tunataka washikwe haraka iwezekanavyo.
In Mukuru kwa Njenga area, this family has been left in deep grief after their 19-year-old son David Mwangi was shot dead on Wednesday. Mwangi's family claims he left home around noon to pick up his young sister who was attending tuition.
Kusema ukweli, serikali inatufanyia vibaya sana. Huyo mtoto wangu hakuwa na hatia hata. Yeye alikuwa anaendea mtoto.
Mwangi was reportedly shot in the head.
Haki ifanyike kwa hii mtoto, kwa sababu ni serikali ndio iliua hii mtoto. Tunataka tu haki ifanyike, kwa sababu hatuna uwezo wa kuzika huyu mtoto.
The death toll from Wednesday's protest continues to rise, with 6 bodies now being preserved in city morgues, with rights groups reporting the total death toll at 15. Catherine Imuragit, KTN.
Hopefully the family gets justice.